Yangu mzuri, salama. Namshukuru Mwenyezi Mungu tupo na afya na sasa hizi tunakuja kuangalia moja kati ya uwekezaji au kazi inayofanywa na serikali ya awamu ya sita chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan, ugawaji wa tuzo kwa wasanii. Tunaweza tukasema asante Daktari Rais Samia Suluhu Hassan, asante serikali ya awamu ya sita. Tunakwenda kuheshimisha mziki wetu. Kwa hiyo hili na mimi natekeleza wajibu wangu nikiwa kama best presenter kutoka Crown FM, kipindi bora cha jirani. Niko hapo kuhakikisha naunga mkono wasanii wote watakaoshinda.
Okay.
Sasa usije ukaja kuchomeka ukaniharibia muonekano wa nguo. No, mna kawaida mnaweka vidudu vya bei rahisi, mnaniharibia.
Siharibu muonekano wa nguo jamani. Siharibu DC. Najua
Hii suti ni tuxedo.
Okay, sawa DC, na imani pia ulikuwa unakutana na comments za baadhi ya wa mastaa kwenye mitandao. Na kuna baadhi wengine walikuwa na comment mbaya kuhusiana na tuzo za mwaka huu. Labda pengine una neno gani kuhusiana na wasanii ambao walikuwa wanazungumza?
Ni uoga katika ushindani. Kwa hiyo mtu anatafuta ahueni ya kutokea atokee wapi. Huwezi kusema tuzo mbaya, tuzo hazijazingatia vigezo, hapana. Hata mbuyu ulianza kama mchicha. Kwanza tuseme asante kwa kuwa na wazo la kuwakumbuka wasanii. Hiyo tu kusema asante, kukumbuka tu kwa wasanii. Asante kukumbuka kwa wasanii. Kwa sababu kusingokuwa na tuzo, tulikaa miaka mingapi bila tuzo? Mimi I'm so proud. Tena katika moja kati ya vitu ambao wasanii wanatakiwa wasimame 2025 wakati tunamsupport Daktari Samia Suluhu Hassan, wao wasimame, mama alirudisha heshima ya muziki. Leo usiku huu hapo mamilioni ya watu tuko hapo kwenda kuangalia namna gani tutapata msanii bora wa kiume, namna gani tutapata mwandishi bora wa muziki, na namna gani tutapata videographer, sijui video designer, sijui nani wa mabora. Kwa ni kitu ambacho tunakwenda kuwaheshimisha wao kwa tasnia yao. Wafikiri sisi hatupendi. Mtu kama mimi sipendi zije tuzo za watangazaji, kwani mimi sipendi? Napenda. Lakini serikali imeona wao. Sasa wanatakiwa waibebe hii. Tena hii nataka nitoe onyo kwa wasanii ambao wanabeza hizi tuzo. Ni wapumbavu. Hawana akili. Kujitoa ni upumbavu, utoto. Acha kuimba kabisa. Unaitoa tupo chini ya BASATA.
Na pia tumeona BET pia wame recognize na tuzo za TMA. Unafikiri ni kitu gani kimeongezeka hapa?
Sasa unaona tuzo zetu sasa hivi tayari zinatambulika ulimwenguni, zinatambulika Afrika Mashariki. Nenda Burundi, wanatamani, wanafuatilia tuzo kama hizi. Nenda Burundi, watu wa Buyenzi unakaa unaongea nao, wanasema wanasikia leo usiku wa tuzo, afu uko Mbongo unasema unabeza. Kwa hiyo tuheshimu kilichofanywa na serikali ya awamu ya sita. Mimi nawapongeza sana BASATA, timu nzima ya TM nini wanaita? TMA, timu nzima naipongeza, mwanzo walivyotafuta wasanii, walivyoshindanisha vipengele, walivyo design ushindani na namna ya kupiga kura. Very professional. Kura unapiga mara moja haijirudii. Huu ni usiku wao jamani. Wacheni wasanii wa enjoy, wale wenye akili, wasiokuwa na akili ndio watajitoa.
lakini DC si mara ya kwanza tu hii kwa wasanii kujiondoa kwenye swala zima la tuzo.
Ni category.
Hii ni mara ya tatu kama ya nne sikosei tangu tuzo zirudi kwa kasi.
Si ndio nasema?
Wamekuwa wakijiondoa sana. Unahisi sababu ni nini?
Uoga ni uoga, mtu aamini kazi yake. Hii naenda kushindana na Tembo, hii naenda kushindana na Alikiba, hii naenda kushindana na Mwambino. Kwa mtu ni uoga. Mjapata maana yake hawajiamini. Wewe kama unajiamini, kazi yake iongee. Umeona Harmonize amepost promo, kaposti siku ya show, anaamini kazi yake. Single Again imeingia na inawaniwa hapo. Sasa nani ata upepo wa Single Again nani utaupataje? Kwa hiyo ukiona msanii anajitoa na nini, ni uoga, kutokuwa na imani na kazi yake. Na hii ndio tunaonyesha kwa wasanii wengi wanaiga, wanaimba lakini ni machawa wasanii wenzao. Unajua, yani msanii yupo kwenye category moja, nimefanya naye collab, huyu nikaonekana anajipromote mimi kwenye ushindani, ataninyima collab. Ndio wengi idadi kubwa.
Okay. Uja kuingia kwenye hali yako kwenye msanii bora wa kiume 2024. Humo tuna Alikiba, tumeona kuna Marioo.
Malizia hapo hapo, hautaki kuendelea.
Okay, tuna kuna maanisha nini? Sijakuelewa.
Yaani huna haja ya kutumia nguvu sana
Ni Diamond au?
nikaharibu mshipa wako na energy yako, chakula chako chakula. Msanii bora wa kiume, the door is open, dunia inajua, ulimwengu unafahamu. King Kiba aliimba kwenye nyimbo, aliimba kwenye uzinduzi wa kwenye show ya Jay Melody.
Sio Diamond tena.
Alifanya kosa la mkoa Jay Melody kumruhusu Alikiba kuimba live. Kila mtu aliona.
Ikitokea leo Alikiba akakosa tuzo itakuwaje?
Nafikiri ndio itakuwa mwisho wa tuzo.
Kwa nini?
Unamaanisha nini?
Yaani watakuwa hawajatenda haki.
Kivipi?
Mashabiki watakuwa hawajatenda haki.
Kivipi?
Itakuwa sasa wewe mwenye muziki wake unamnyima mtuzo, unakwenda kwaje?
Kuna kura, lakini kuna watu wanapiga kura.
Kura, ndio maana nikasema, ndio maana tukiwa tutende haki. Kwenye kura tutende haki. Unamnyimaje Alikiba tuzo?
Lakini pia Diamond ana deserve, amefanya vitu vingi sana.
Acha kelele. Kwa nyimbo gani? Kwa kuimba vipi?
Komasa imeenda viral
Ameimbaje? Nitajie lyrics moja kwa sababu kwa unajua. Zaidi ya nenda nyimbo imba. Sio kidogo chiki chiki chiki. She, hizi ni tuzo. Hatuangalii mabiti. Ndio maana kuna maproducer wanashindana. Ukiniambia Stukizi ameshinda best producer, I agree. Nyimbo zote za Mwambino ni Stukizi ndio ameplay part yake.
Okay.
Pale unatia mimi Estukizi akinitengenezea beat azomtengenezea Mwambino, mimi natoboa na nakuwa msanii mkubwa.
Na pia
Kivipi yani? Kivipi?
So hauandiki unakata
Kwa maana Diamond anabeba na biti ama
sana asaidi kwa wazi hilo. Mwambino anabebwa na biti. Humwambia mwache Estukizi, twende Mburahati tukachukua maproducer wadogo. Moko ni pale, mbona mpi Moko kazi? Moko anataka uimbe koli kauke. Anamkwepa Moko. Moko anamkopa hata kuandika ajui. Moko kamuomba njoo tufanye kazi mara tatu bure, kamkimbia. Anataka producer play party kwake iwe kama anachomnyia tu.
Sasa uone kama hapo unambeza pia Istukizi ambaye pia naye
Wapi? Estukizi anajua maana yake ana play part yake. Sio anambeza na msifu. Maana yake anambeba msanii, anaonekana msanii mkubwa kumbe kwa sababu ni Estukizi. One of the best producer ever. Estukizi anakuja kuchukua tuzo yake usiku wa leo.
pia kwenye album bora tumeona kwenye msuguano Barnaba pamoja na Marioo tuliona mwaka jana. Unahisi mwaka huu nani ana deserve kuchukua?
Achana takataka bwana, hizo tunazungumzia vitu vya msingi huku natuletea vitu vya msingi. Mention watu wa maana.
DC
Ni kitu gani ambacho kimekuvutia kwenye tuzo hizi za
Kwanza namna tulivyokuwa tunapiga kula, ukipiga kula urudie. Mimi nina email 6. Na email 6. Na ya iCloud, na Gmail, na Yahoo, na nyingine sizitaji siri yangu. Kila ukienda inakurecognize. Huyu ni Mwemba Burton Mwemba aka Mwijaku alishapiga kula. Umeona?
hawezi kurudia.
Hivi katika sita hizo unampigia mmoja au tofauti?
Haupigi. Hauwezi, unapiga kula moja.
Moja. Kwa hiyo hizo sita wewe ulimpigia nani?
Hey, yani nawapongeza. Nisikize, ndio maana nakwambia naipongeza TMA kwa sababu umeweka mfumo huwezi kupiga kula nyingi. Mimi na email 6 lakini nimeshindwa kupiga, nimepiga kula hii.
kukosekana kwa tuzo kwa muda mrefu na kurudi kwa tuzo sasa hivi? Ni kitu gani kinakwenda kuongezeka kwenye muziki wa Tanzania?
Tunakwenda kuongeza ushindani, tunakwenda kurudisha heshima ya waandishi wa muziki. Manake kuna nyimbo bora, nyimbo bora unajua vigezo unavyozingatia. Mlimsikia siku ile nani yule binti alikuwa meneja wa Ommy Dimpoz anaitwa nani? Seven. Alizungumza, tunaposema wimbo bora hatuzingatii tu wimbo melody. Umeongea nini? Umeandika nini? Melody ikoje? Maudhui yako yakoje? Video yako ikoje? Wanaangalia vitu vingi. Kwa hiyo tunaenda kurudisha heshima ya waandishi wa muziki. Moja kati ya kitu ambacho kimeturudisha nyuma, sasa hivi nyimbo unazikuta nyimbo kali lakini yuko mwandishi nyuma atambuliki. Lakini utasikia bwana nyimbo hii mwandishi wake ni fulani. Hilo la kwanza, lakini la pili tunakwenda kurudisha ushindani wa kweli
Nimekusikia ukisema kwamba kama King Kiba atakosa tuzo za kuwa hazijatenda haki, kwa nini wasanii wengine kama watakuwa wamekosa tuzo waseme kwamba hakuna haki?
kabisa. Sasa wanaimba ndugu yangu, wanaimba. Sasa wewe nimekupa mfano, kuna sehemu Alikiba aliimba live. Ulisikia kilichotokea? Maana ngoko hujakiona sawa. Alikiba aliimba live, uliona kilichotokea?
Na nilikusikia ukisema kwamba kuna baadhi ya wanamuziki ni machawa wanamuziki. Wewe mbona mtangazaji ni chawa wa watangazaji wengine?
Ndio. Wa muziki, wanamuziki. Hapana, mimi ni chawa wa wanamuziki matajiri. Mimi ni chawa mtangazaji gani? Toa mfano hapa. Nani mtangazaji gani anaweza kunipa hela? Mimi ndo nalipwa ghali. Signing fees milioni 20. Kuna mtangazaji amewahi kusign fees milioni 20. Toka tumepata uhuru. Muogope Mungu mtangazaji. Unatoka chadi gani? Manake kuna nyimbo bora, nyimbo bora unajua vigezo unavyozingatia. Mlimsikia siku ile nani yule binti alikuwa meneja wa Ommy Dimpoz anaitwa nani? Seven. Alizungumza, tunaposema wimbo bora hatuzingatii tu wimbo melody. Umeongea nini? Umeandika nini? Melody ikoje? Maudhui yako yakoje? Video yako ikoje? Wanaangalia vitu vingi. Kwa hiyo tunaenda kurudisha heshima ya waandishi wa muziki. Moja kati ya kitu ambacho kimeturudisha nyuma, sasa hivi nyimbo unazikuta nyimbo kali lakini yuko mwandishi nyuma atambuliki. Lakini utasikia bwana nyimbo hii mwandishi wake ni fulani. Hilo la kwanza, lakini la pili tunakwenda kurudisha ushindani wa kweli
Nimekusikia ukisema kwamba kama King Kiba atakosa tuzo za kuwa hazijatenda haki, kwa nini wasanii wengine kama watakuwa wamekosa tuzo waseme kwamba hakuna haki?
kabisa. Sasa wanaimba ndugu yangu, wanaimba. Sasa wewe nimekupa mfano, kuna sehemu Alikiba aliimba live. Ulisikia kilichotokea? Maana ngoko hujakiona sawa. Alikiba aliimba live, uliona kilichotokea?
Na nilikusikia ukisema kwamba kuna baadhi ya wanamuziki ni machawa wanamuziki. Wewe mbona mtangazaji ni chawa wa watangazaji wengine?
Ndio. Wa muziki, wanamuziki. Hapana, mimi ni chawa wa wanamuziki matajiri. Mimi ni chawa mtangazaji gani? Toa mfano hapa. Nani mtangazaji gani anaweza kunipa hela? Mimi ndo nalipwa ghali. Signing fees milioni 20. Kuna mtangazaji amewahi kusign fees milioni 20. Toka tumepata uhuru. Muogope Mungu mtangazaji. Unatoka chadi gani?